Risasi takribani 4 mpaka 6 katika mwili wake, moja katika kisogo ambayo ilikuja kutokea sehemu ya mbele, lakini mbili pia katika sehemu za mikono na moja katikati ya mgongo.
Kwa habari na matukio, like na kukomenti, usisahau kushare. Pia bonyeza alama ya kikengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante.
La ilaha illa Allah, بقي الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله بقي الله لا إله إلا الله بقي الله لا إله إلا الله بقي.
قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Ni vizuri basi mkamjua ni nani Thabiti ingalao kwa ufupi. Kwanza tuseme Allahumma ighfir lahu. Ndugu zangu, Thabiti Saidi Mwenda ni kijana aliyezaliwa ndani ya wilaya hii ya Kiteto mnamo tarehe 22 mwezi wa 8 mwaka 1993, na baada ya hapo aliendelea kulelewa hadi kufikia umri wa kuanza elimu yake ya msingi ambayo alianza katika mwaka wa 2001 akiwa anasoma katika shule ya Kibaya. Baada ya hapo alihitimu mwaka 2007. Baada ya kuhitimu 2007 na kujaliwa kujiunga na sekondari mwaka 2008 na kuhitimu 2011. Huu ni katika upande wa elimu yake ya sekula au elimu ya mazingira kama tunavyosema. Ama katika elimu yake ya dini, kijana Thabiti baada ya kufikisha miaka 4 baba yake alimkabidhi katika madrasa Riadha ambayo ilikuwa ikiongozwa na Ustazi Ali Majid, akawa anasoma hapo kuanzia awali mpaka alipofika katika umri wa kuanza darasa la pili, basi alikuja katika madrasa ya Taqwa na mwalimu wake nikawa ndo mimi nikimsomesha kuanzia hapo mpaka alipokuja kuhitimu masomo yake, na baada ya hapo kwenda markazi ya Chang'ombe ambayo na yenyewe inajishughulisha na masala hayo kwa ajili ya kujiendeleza. Pale hakuchukua muda, 2012 kijana huyo alipata nafasi ya kwenda South Africa kwa ajili ya kujiendeleza na masomo. Ndipo alipoenda kule na kujiunga na madrasa katika madrasa za kule, akaanza elimu yake katika kiwango cha thanawi mpaka alipofika umri wake alikuwa amehitimu na kupata daraja la kuwa yeye ni mufti. Kwa hiyo akawa anafanya kazi na akaaminiwa, akawa ni imamu na akawa ni mwalimu anayefanya da'wa na kusomesha mpaka umri wake ulipofika mwisho.
Muda wa saa 7 nikapata taarifa kutoka kwa mdogo wetu ambaye pia anaishi kule, Abduli, ambaye alikuwa akinipigia simu mara kwa mara. Baadaye wakati niko kwenye kikao nikamtumia message kwamba nitumie SMS, mimi niko kwenye kikao, lakini ghafla nikakutana na message ambayo inasema Thabiti hatunaye tena. Ndugu zanguni, Thabiti akiwa South Africa alikuja mwezi wa 8 mwaka jana. Safari yake ya kutoka South Africa alikuja nyumbani ambapo mimi naishi Ilala. Baada ya kukaa kwa muda mrefu, hatukupata muda ambao tuliozungumza sana kama jinsi tulivyozungumza kipindi hicho amekuja mwezi wa 8 mwaka jana. Lakini sababu yake kubwa ya kuja pale nyumbani kutoka South Africa, yeye alikuwa ameoa pia mwanamke kutoka kule wapi Rwanda, ambaye baadaye alienda kuishi katika mji wa Canada. Sasa alipoondoka kwenda kuishi Canada, lengo lake moja ya sababu kuja Tanzania ilikuwa ni kumsaidia kufanya mipango ili aweze kumfuata mke wake ambao tayari keshatangulia kwenda Canada. Sasa tukiwa naye ilionekana kuna ugumu kwa sasa mapema, kwa sababu wale wa Rwanda wanapokuja mji wa South Africa wanakuwa kama wako on transit, yani wanapita tu, lakini kusudiwa haswa ni kwenda mji wa Canada. Kwa hiyo yule binti akiwa na mama yake, zamu ilishafika sasa, ambao ndo mwaka jana, akalazimika, inabidi yeye wakakubaliana na mume wake Basi itabidi amfuate mama yake, na hasa akaona kwamba katika mji ule wa Canada ni mji ambao ni mzuri kimaisha, pia anaweza akaendelea harakati zake za kidini katika maeneo yale. Lakini utaratibu ukawa unataka ili yule mwanamke aweze kumuita mume wake waishi, inamhitaji miezi 6 ndio aweze kufanya kitu kinaitwa invitation. Kwa hiyo alipokuja Dar es Salaam na mpango ule wa haraka yeye kumpeleka Canada kushindikana, basi ikaonekana hakuna budi, itabidi arudi kwanza South Africa akakae kusubiri miezi 6 mpaka pale itapofika wakati mke wake ataweza kuinvite aweze kwenda kule Canada. Sasa akiwepo pale nyumbani, ikawa ile safari ya haraka yeye tena kwenda Canada imeshindikana. Nikamwambia basi sasa, kwa sababu safari imeshindikana, basi rudi sasa nyumbani kwa wazee kwanza ukapate baraka zao, kisha utarudi Dar es Salaam, alafu uendelee na safari ya South Africa. Tumezungumza kama leo, kesho asubuhi alikuwa na jamaa zake ambao wako pale Dar es Salaam, akasema basi mimi nitakuwa na safari ya kwenda huko kesho kutwa. Asubuhi tukiwa tunakunywa chai tuko nyumbani kwangu, mara ghafla akawa amepokea email ambayo ilikuwa inamtaka, kulikuwepo na moja miongoni mwa vyuo vikubwa vikubwa ambao vinafundisha dini kule South Africa, ambao alifanya application kwa muda mrefu sana. Sasa wakati kunywa chai pale, akawa amepata email ambayo inampa matumaini mema kwamba ameipata ile kazi na anatakiwa ripoti ndani ya siku 3. Kwa hiyo akaniambia, kaka, mimi naona siwezi kwenda tena Tanzania, siwezi kwenda tena Kiteto. Badala yake naona safari yangu inabidi nikate hapa hapa nirudi tena South Africa. Kwa kweli binafsi ilikuwa ni huzuni sana, hasa ukizingatia kwamba alikuwa hajaona wazee kwa muda mrefu sana, lakini kulikuwa hakuna budi, kwa hiyo alirudi South Africa. Amekaa South Africa muda wote tena huo, pamoja na kwamba alileta zawadi nyingi, baadaye mama alilazimika kurudi, alikuja Dar es Salaam na kuchukua baadhi ya zawadi, lakini akiwepo kule South Africa ambao anasubiri kipindi kile cha miezi 6 ili baadaye aweze kwenda kule Canada kumfuata mke wake. Hivi ninapozungumza ni kwamba ile siku ambaye yeye anafariki alinipigia simu, ilikuwa siku ya Ijumaa ile iliyopita, akinifahamisha kwamba kaka, mimi nakusudia kuja Tanzania kwa ajili ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ile miezi 6 tayari imeshatimia kwa ajili sasa ya mimi kwenda kuishi Canada na mke wangu. Lakini tulivyokubaliana ni kwamba atatoka Canada kuja South Africa, alafu tutakuja naye kwanza paka nyumbani mke wangu, kisha tutafunga sote mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kisha baada ya mwezi wa Ramadhani ndio tuweze kufunga safari kwa ajili ya kwenda kuishi pamoja Canada. Kwa hiyo mwanamke akafanya process zote za safari mpaka ile siku ambayo huyu bwana mdogo anafikwa na umauti, ndiyo siku ambayo yule mwanamke alikuwa anatakiwa akate tiketi kwa ajili ya kuja South Africa kumfuata mke wake, kumfuata mume wake. Kwa hiyo ikawa tena safari wa mwanamke kuja kumfuata mume wake South Africa ikawa imeshindikana, akawa amefariki. Na mazingira ya kufariki yalikuwa kwa kweli, alikuwa anaishi na mjomba wetu akijulikana kwa jina la Nasir, ambao pia yuko kule. Walikuwa wakiishi wawili, hasa ukizingatia mke wake alikuwa yuko Canada. Basi ilifika muda wa jioni around saa 3 ya usiku hivi, wakati Nasir yuko anapika pale, akamwambia mimi naomba kidogo nitoke narudi. Sasa alipotoka, wallahi ndo qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hatujajua baada ya pale ambacho kilichotokea, lakini taarifa ambazo zilizotufikia ni kwamba na ndo uhalisia ulivyo, alikutana na watu ambao wallahi mpaka leo hatufahamu ni nini, lakini alipigwa risasi takribani 4 mpaka 6 katika mwili wake, moja katika kisogo ambayo ilikuja kutokea sehemu ya mbele, lakini mbili pia katika sehemu za mikono na moja katikati ya mgongo. Kwa hiyo hiyo ndo hali ndugu zangu kwa ufupi ambazo imemsibu ndugu yangu Thabit na kufikwa na umauti. Kwa hiyo ndugu zanguni, sisi hatuna la kusema isipokuwa kubwa tu ni kwamba katika namna ya kuondoka katika ulimwengu hakuna anayefahamu isipokuwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Innahu ilmu saa wa yunazzilu al-ghaitha wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madha taksabu ghada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardhin tamut, kama anavyosema Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, baada ya kusema haya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaona, alikuwa tayari kukana vitu vingine kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Ni vijana wangapi? Ni viongozi wangapi? Ni watu wangapi tunaliona hilo? Sasa hili ni la kujifunza. Lakini jambo jingine ni kutokujikweza. Kutojikweza. Umebahatika kama vijana 60 na wa Tanzania 61.7 milioni. Umebahatika kijana hapo, umepewa heshima na Mheshimiwa Rais amekuteua kuwa mkuu wa wilaya ya Kiteto. Wewe ni kijana, lakini ukitizama unaona baba zako wako hapa, unaona babu zako wako hapa. Haimaanishi kwamba unapokuwa kiongozi basi wewe ni bora kuliko wengine. Sifa nzuri ya kiongozi ni pamoja na kutambua kwamba kati ya ninaowaongoza wapo wenye weledi, wapo wenye uwezo, wapo wenye uzoefu mkubwa pengine kuliko mimi. Sasa sifa ikae vizuri kwa uzuri ni pale unapotambua kwamba watu wa namna hiyo wapo. Wapo. Mimi natambua hilo, na ndio maana wakati mwingine nitawakuta wazee wangu hapa, nitawaita. Wanaifahamu Kiteto pengine kuliko mimi. Nina miezi miwili ndani ya wilaya hii. Sasa kijana huyu aliyafahamu hayo yote, hakuweza kujikweza, aliweza kuongea na watu wengine, kujifunza, lakini kueleza yale mazuri aliyoyapata. Napata mtihani mkubwa kutafakari mazingira ya kifo chake. Nadhani kila aliyeko hapa anahuzunika, lakini yote hayo tunamwachia Mwenyezi Mungu, ambaye wote nikisema msimame mzungumze, hakuna atakayeweza kueleza kesho kama atakuwa mzima. Manake tunaishi kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu. Jambo moja na kubwa kwa kila mmoja wetu anayenisikia kwa kutega sikio na anayenitazama kwa macho yake mawili. Sasa tuyaishi kwa yale ambayo ameacha. Kwa tafsiri nyepesi, ningemsimamisha hapa mzee wangu huyu hapa, angeweza kusema historia ya kijana huyo kwa yale aliyoyaacha kwenye bongo zetu na maneno yake yenye busara. Ukiyakusanya yote, kuna mtu mwingine katika uhai wake na uzee wake hajafikia hata ile CV ya kijana huyu. Sijui kama mnanielewa vizuri. Sasa amebeba mambo mengi kwa muda mfupi. Ndivyo inavyotupasa kufanya. Tusichezee muda na wakati. Unapopata kufanya jambo ulifanye kwa wakati huo ili ibaki kuwa historia njema. Ameondoka kwa mazuri. Sasa ni wakati wa kila mmoja anayenisikia sasa kutafakari kwamba wewe ukilala mauti unaondoka kwa sifa ipi? Swali hilo kila siku nikiamka nimekuwa nikijiuliza. Nina miezi miwili hapa Kiteto. Leo nikiondoka nikalala mauti, wana Kiteto watakumbuka kipi kwa mwema huyu? Sasa swali hilo likae kwa kila mmoja.